أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ويا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى، طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. سماحة الدكتور، السادة العلماء، wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ruwiya عن أبي عبد الله الحسين صلوات الله وسلامه عليه أنه قال: ليرغب المؤمن في لقاء الله محقا، فإني لا أرى الموت إلا سعادة والحياة مع الظالمين إلا برما. Kauli mbiu ya sita katika kauli mbiu nyingi au shiarat nyingi zilizozungumziwa katika haraka ya Ashura na ya Karbala, leo tunataka kuzungumzia shiarul maut. Almautu saada walqatlu lana ada. Kifo ni furaha na kuuliwa ni mazoea yetu. Na ufupisho wa kauli mbiu hii tuweza kuiita shiarul maut au shiaru ashahada. Kauli mbiu hii tumezungumza maeneo ilipozungumziwa wakati tulipokuwa tuzungumzia kauli mbiu ya haki, kwa sababu iko kwenye khutba ile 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 aliposema innahu qad nazala bina ma qad min al-amri ma qad tarawun wa inna ad-dunya qad taghayyarat wa tanakkarat, mpaka akafika ala tarawna ila al-haqqi la yu'malu bih wa ila al-batili la yutanaha an. Ndio akasema liyarghaba almu'minu fi liqa'i llahi muhiqqa fa inni la ara almauta illa saada wal hayata ma'a adh-dhalimina illa barama. Mbele ya kauli mbiu hii twataka kuzungumzia mambo takriban kwa kadri ya wakati utakapokukubali matano, ambayo lengo na shabaha ni sisi kupata mawaidha, mafunzo, mwelekeo kutoka kwa imamu wetu. Kitu cha kwanza ni dhahiratu qillatil ansari fi Karbala. Kuna tukio ambalo mara nyingi twalipitia tu sisi, hatulisomi vizuri.
Nalo ni tukio la uhaba ama uchache wa Ansar wa Imam Hussein Karbala. Nini sababu zake? Kwa sababu alifikia maamuzi ya shahada na maut baada ya kuona kwamba hakuna sababu za ushindi wa kijeshi. Na moja kwa kukosekana sababu za ushindi wa kijeshi ni kukosekana Ansar, idadi kubwa ya Ansar ambayo itaweza kuleta angalau kulingana mizani, hata kama si 100 kwa 100, lakini angalau ni 3 kwa 1, kama vile ilivyokuwa Badr 1000 kwa 300, na hata ilivyokuwa Uhud. Lakini hapa hakuna kamwe hisabu, huwezi kuipiga hisabu baina ya 30,000 na watu 70. Baadhi ya ulamai wameuliza suala hivi kuhusu nukta hii, wasema adawai kulluha mawjuda, sababu za kupata wafuasi zote zipo. Kulikuwa na sababu za kutosha kuwe na maelfu nyuma yake. Kivipi? Ni nani anayeongoza harakati hizi? Pengine unaweza kusema kuna watu hawakujiunga, wana mushkil, kiongozi haeleweki, hana qualification za kuongoza, hana sifa za kuongoza, ana maslaha ya kibinafsi. Kuna sababu nyingi ambazo watu huweza kuzizungumza zinayemuhusu yule anayeongoza zile nini harakati zinazowafanya wakajitenga. Lakini ukitizama katika harakati ya Karbala hakuna sababu hizi. Kwa sababu wewe wamzungumzia nani wewe? Wewe wamzungumzia Husainu ibn Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Au kwa lugha nyingine, zile niqatil quwa, sababu za nguvu zote zilikuwa zipo, zimekusanyika pale, kuwepo yeye mwenyewe. Walhusainu wama adraka malhusain, bila shaka sayyidu shababi ahli aljanna. Wamezisikia hadithi Husainu minni wa ana min Husain, wameona mubahala wa abnaana wa abnaakum, wamesikia ayatu tathhir liyudhhiba Allahu ankum ar-rijsa ahlal bayt, wamesikia ayatul mawadda, wamesikia hadithu. Yani hakuna hata alama ya suala ndogo ambayo waweza kuiweka katika shakhsia ya Imam Hussein, ambao hili ni amil ijabi, ni sababu ya kimsingi ya mvuto ya kuleta watu. Na ye mwenyewe ukirudia hutuba zake utapata alikijaribu mara kwa mara kuionesha hii sababu ili kuwaamsha waje kumnusuru. Katika baadhi ya hutuba zake alijieleza, mimi ni nani, mimi ni nani. Mwisho akafika mahali akawaambia, fa in kuntum fi shakkin min hadha, ikiwa haya yote ninaowaambia muna shaka nayo, afatashukuna anni ibnu binti nabiyikum, muna shaka kwamba mimi ni mwana wa binti ya mtume wenu? Fa wallahi ma baina almashriqi walmaghribi ibnu binti nabiyin ghairi fikum, na hapa kwa Mwenyezi Mungu hakuna sasa hivi mashariki mwa ardhi na magharibi Mwana, yani mjukuu wa Mtume isipokuwa ni mimi. Waihakum atatlubuni biqatilin minkum qataltu, yani nina kosa nimefanya? Mwaweza kusajili katika ukurasa wa maisha yangu kuna kosa nimelifanya? Nimeua mtu, nimedhulumu mtu? Hapa anataka kuwafahamisha kwamba sababu na sifa za uongozi zinazotakikana zote zipo za kuwafanya nyinyi muje kuninusuru mimi. Kisha tizama upande wa pili, wanaongozwa na nani? Ad-da'i ibn ad-da'i, kama alivyonena, inna ad-da'i ibn ad-da'i qad rakaza baina thnatayn. Upande wa pili wanaongozwa na nani? Yazidu rajulun fasiqun sharibul qatilun nafsil mu'linun bil fisq. Lakini hawakuweta. Pili, kama nilivyowaambia jana, katika sifa ya kimsingi ya shakhsia ya Imam Hussein ni uwazi, ambao leo yazungumzwa sana hizi masala ya uwazi, serikali iwe na uwazi, kila kitu kiwe na nini, na uwazi. Alikuwa muwazi wa hali ya juu katika kueleza malengo yake, mwenendo wake, mpaka mfumo wake wa harakati zake. Saa zote akiwaambia, mimi nimetoka litalabil islah, mimi nimetoka kusimamisha haki, ala tarauna ilal haqi la yumal, mimi nimetoka an amura bil ma'rufi wa anha anil munkar, mfumo wangu wa kufuata wa asira bisirati jaddi wa abi Ali ibn Abi Talib. Kwa hivyo alikuwa muwazi, akawaweka katika hali ya mwangaza kwamba malengo ni matakatifu haya, mwenendo ni mtakatifu, mfumo unaofuatwa ni mtakatifu, ambao kitu kimoja kinamfanya mtu asite kuunga jambo ni kutokuwa wazi malengo yake ni nini. Sio unapoona movement fulani ukaomba kujiunga, kitu kinachokufanya sababu moja, ima uongozi una dosari, ama malengo hayako wazi, ama uongozi uko sawa, malengo yako sawa, lakini mifumo inayofuatwa katika kufikia malengo yale ni mifumo ya nini? Ya makosa. Lakini hizi zote huwezi, hakuna mtu yoyote aweza kuwa na ujasiri wa kielimu aweza kusimama kukosoa kuhusu shakhsia ya uongozi wa Imam Hussein, malengo aliyoyatangaza kwamba ni malengo matakatifu, mfumo alioutangaza asema wa babu yangu na baba yangu, siratu jaddi wa abi. Kwa hivyo tukitukua sababu ya kwanza, alqiyada, uongozi hauna wasiwasi. Sababu ya pili, udhuhul ahdaf wa ahaqiyatuha, uwazi wa malengo na uhaki wa yale malengo yako wazi. Tatu, almisdaqiyatu fi tadhhiya, aweza kuwa kiongozi ako sawa, ana sifa zote za uongozi, malengo yako sawa, malengo matakatifu, mfumo mtakatifu, lakini kiongozi hakukaa mbele kujitoa muhanga kama mfano wa watu, anasukuma watu wengine. Pia hii yaweza kuleta nini? Mushkili. Inaweza kufanya ulize kama ana malengo kweli ya sawa, na kama haya mambo ni jihadu fi sabilillah, mbona anatuweka sisi mbele? Na katika misamiati ya kisasa inaitwa nini? Misdaqiya. Leo unapomuona kiongozi wa harakati mtoto wake yumo katika mashahidi, kama vile tunavyoona ulimwengu wa leo, Said Hassan Nasrullah, juzi tumeona Ismail nani Hania.
Inakupa moyo kwamba kweli huyu anaamini haya anayoyasema. Sasa Imam Hussein hili pia lilikuweko wazi kwake, nafsi yake kaitoa, watoto wake, mpaka wanawake kawabeba. Yani kama muna shaka, na ndio mmoja katika Orientalist asema kama kuna sababu zote za kumshuku Imam Hussein ana malengo ya kidunia, kitu ambacho kimenisimamisha mimi, yeye mtafiti asema, kitu ambacho kimenisimamisha mimi nijiulize, falima akhraja nisaahu wa abnaahu, kama ni mpango wa kwenda kutafuta utawala na ulimwengu, kwa nini aliibeba familia yake yote mpaka watoto wachanga kwenda kuwaweka katika madhbahatu tarikh, kichinjio cha historia? Sasa ukija katika sababu ya tatu, nimewambia misdaqia, mwenyewe asema ala wa inni zahifun bihadhihi al-usra ma'a qillati al-adad wa kathrati al-adu wa khudlani an-nasir. Jua na kutanabahi, mimi nimeamua naenda na familia yote, bihadhihi al-usra, hata kama idadi ni ndogo, maadui ni wengi, na waloninyima nusra ni wengi. Alikuwa anatanabahisha hiki kitu cha tatu. Nne, ambayo ni sababu ya mwisho, zaweza kuwa ziko sababu nyingi, lakini sababu za kimsingi, kulikuwa na wakati wa kutosha wa kuisoma harakati yake na kuweza kuchukua maamuzi. Unajua kuna wakati kiongozi aweza kuwa sawa, malengo yako sawa, ana ukweli katika yale anayoyasema kimatendo, ameonesha mfano, lakini wakati aliyokuambia kumuunga mkono ni mdogo. Mtu amekujia usiku saa 6 usiku anakugongea, kesho asubuhi tunatoka. Huna wakati wa kukaa kusoma, kufikiri, kupima, kukagua, kupekua, sio? Huna wakati. Lakini wakati ulikuwa wa kutosha. Imam Hussein ametoka Madina mwisho wa mwezi wa Rajab, sio? Akianza harakati zake ilikuwa ni mwisho wa mwezi wa nini? Wa Rajab. Anatoka Madina kuekelea Maka. Kutoka Rajab, Ramadhan, Shawwal, Dhulqaada, Dhulhijja mpaka Muharram. Si masala ya siku moja, wala si masala ya wiki moja, wala si masala ya mwezi mmoja. Tunazungumza kipindi cha takriban ya miezi mingapi? Zaidi ya 5. Kwa hivyo kulikuwa na wakati wa kutosha wa watu kufikiri na waweze kufanya maamuzi katika hali ya utulivu na umakinifu. Sasa hizi tunaziita awamil ijabia, mambo ambayo yanaweza kuwa ni mvuto wa kufanya Imam Hussein sio awe na watu 70, hata sio awe na watu 1000. Ilikuwa siku ile ulimwengu wa Kiislamu wote umesimama nyuma yake bil alaf. Iwe uwanja wa Karbala hautoshi kupokea majeshi, lakini kinyume watu 70. Taban si kitu ambacho naweza kukijibu hapa kwa kila upande, lakini hata baadhi ya wanazuoni wamezotupa suala hili, wasema hiki ni kitu kinataka kiende kifanyiwe research. Kina alama kubwa ya suala ambao yataka twende katika historia. Kitu tunaweza kujibu, tunaweza kutaja sababu tatu zilisababisha watu kutoitika mwito wa Imam Hussein, pamoja na kuwepo mambo haya niliyoyazungumza. Kwanza, al-khawf. Daula ya Bani Umayya hasa Baada ya Muawiya kukalia kiti cha utawala, silaha kubwa alizozitumia ni mbili: at-targhib wat-tarhib. Anayekubali kupewa maslaha anachukuliwa kwa maslaha, anayekataa apata kichapo kikubwa. Mimi nataka huu msingi wa pili. Isitoshe tu alielekeza mateso na mbinu zake za mateso katika wale krimu ya safu ya Imam Ali, yani ya wafuasi wa Ahlul Bait. Hakuwaua katika hali ya kawaida, aliwaua kwa njia ya kinyama kama somo la kuwapatia watu na kutengeneza hofu katika ulimwengu wa Kiislamu. Na kama nilivyowaambia siku zote, tunaweza kusoma historia tukafahamu leo, na tunaweza kusoma leo tukafahamu historia. Mauaji yanayoendelea Gaza, mbali na kuwaua watu na wanawake na vijana, mpaka ule uslubul qatli unaotumika, zile njia za kuua, ukaona watoto mkono mmoja uko kule, kichwa kimepasuka, ile ni risala ya wahshia ya tuma kwamba yoyote atakayekujaribu kufanya mambo kama haya atafikiwa hapa. Na mmoja katika kitu dola ya Kizayuni, na Meta wametuambia tukitumia neno Zayuni sasa itakuwa ni hate speech. Sijui mmeiona kwenye habari Meta wa Facebook, sijui Instagram, imepitishwa policy mpya sasa yao kwamba neno as-sahyunia, uzayuni pia ni katika anti nini? Anti-Semitic. Dola ya Kizayuni katika nguzo iliyojengwa dola ile, moja wanaita ni ru'b, bathu ru'bi fi qulubi al-arab. Ndio utaona kila wakiingia kwenye vita wanavunja miji, wanaua watu ovyo, ile wametengeneza. Na utakuta leo wengi katika ulimwengu wa Kiislamu walikuwa wamefika kwenye hali hakuna mwenye ujasiri wa kusimama kusema sisi tutapambana na dola hii. Bathul khawf. Na ndio utaona alivyouliwa Muhammad bin Abi Bakar. Isitoshe kumuua, wakamchukua wakamuingiza katika tumbo la punda, ajallakumullah, wakamuwasha moto. Walivyomuua sahaba Hijr, mauaji ya kinyama. Walivyomuua Maithamu Atamman, mpaka kuchukuliwa makasi ya moto, anakatwa nini ulimi wake, wakamsulubu kwenye kigogo cha mtende, wakampasua tumbo lake. Ile yote ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni bathu ru'bi wal khawfi fi qulubi almuslimin. Athari zake zilikuja kudhihiri kwenye jeshi la Imam Hassan, na ndio sababu moja ikamfanya Imam Hassan aende kwenye nini? Sulh. So watu walikuwa wameshaanza kutingishika, na mifano nikitaka kuwaletea ya mauaji yaliyofanyika ni mingi, nimewatajia tu mimi baadhi ya namadhij. Sasa ile khauf ilikuwa imeingia katika sehemu kubwa, sisemi wote, sehemu kubwa walikuwa yaishuna alkhawf min dawlati Bani Umayya. Na yalofanyika Karbala pia, mauaji ya kinyama ilikuwa ni kuendeleza ule uslubu wa kusambaza nini? Khauf. Sasa kuna watu waliogopa, na wajua watu wakishika kupata hofu, waweza kuwa ni wao waliogopa, wazazi wao. Tunao viswa kadhaa, Imam Hussein amewaita watu wakakatazwa na familia Zao, mnaenda kufa, mnaenda kuteswa, mwaweza kupambana na watu hao, nyinyi watu wachache, kama lugha tunavyosikiliza leo yani. Na propaganda leo na media yafanya kazi hii. Niliwaambia siku moja, tumetengenezewa sinema za kina Rambo, za kina nani, Chuck Norris, sijui nini. Mtu mmoja anaingia kwenye nchi mzima, anapiga watu wote, aregesha mateka nyumbani. Wewe waziona vitu vile, vitu vya kawaida, zinazungumza na ile inaitwa mantiqa la shuuria, ile sehemu ambayo wewe huihisi, unapenyezwa fikra. Leo umekuwa waishi hala tu. Hata wengine utasikia Irani aweza kupambana na Amerika bwana, ni mchezo bwana. Angalia Pakistan, Afghanistan ilifanywaje, angalia Iraq ilifanya. Sitaki kusema kwamba tunalingana nguvu, lakini hii hali watu wanaamini wangekuweko Badri pia wangenena mtume aweza kupambana na Makureshi bana. Watu alfu na mafarasi, nyinyi hata panga hamuna, panga sijui ni saba. Watu wengi wamechonga magongo ndio wanaenda kupigana nayo. Aweza bana sisi. Hii hali ya kwanza. Pili, katika sababu zilizosaidia kuwafanya watu pia wasishiriki ni kitu kinachoitwa hubu sulta wa ana la ghairi. Kuna watu walikuwa dhidi ya daula ya Bani Umayya, lakini wataingia kwenye harakati wakiwa wanaongoza ni wao. Kama wanaongozwa na watu wengine hamna. Na mmoja ni Abdullah bin Zubair. Na utaona Abdullah bin Zubair alikuwa dhidi ya dola ya Yazid, na baada ya thaura ya Karbala alisimamisha thauratul Yazid yake, ndio ile mpaka akaenda akatolewa ndani ya Al-Kaaba akauliwa, mmoja mmoja, kila mtu kivyake. Sasa kuna watu walikuwa wanataka kutoka, lakini walikuwa wana mashrui zao, wana program zao, wakaona wakiingia katika lile wimbi la Imam Hussein watamezwa, sababu personality zao haziwezi kulingana na nani? Na Imam Hussein. Watamezwa tu, hawawezi kuwa katika safu ya mbele ya maongozi yale. Wakaona wacha yeye amalize, tuanze zetu. Hii ilichangia katika sababu iloleta nini ile. Ya mwisho ni maslaha. Na maslaha ina maana nyingi sana. Si kwamba walinunuliwa, kuna watu wanaishi raha ya kibinafsi, hawataki kuharibiwa raha yao. Ndio ile ukifanya maandamano bana, sisi tulikuwa twakaa pale maskani bana, wamekuja na fujo lao bana. Yeye ile masaa yake tu ya saa 10 kukaa pale barazani, kwa sababu siku ile kulikuwa kuna mgomo, itamharibia yeye, kwake ni tatizo. Angalia hapa tu, itakuwa hakuna biashara siku mzima. Sasa wewe angalia income ya siku moja, lakini wasahau madhara ambayo ya kufuata wewe kwa miaka. Hii pia ni sababu moja. Hata kifujo hivi tulivyo, si twaswali jamanini? Kwani tumekatazwa kuingia msikitini kuswali? Twaswali, twafunga. Ndio Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake kinachoitwa Al-Hukuma Al-Islamia, alikiandika akiwa Iraq, bado hajarudi, amenukuu kiswa cha yule aliyekuwa gavana wa ukoloni pale Iraq, kwa bado Iraki iko kwenye ukoloni. Yule hakim akawa yuwatembea, mara akasikia mwadhini, akawa amefuatana na wenyeji wale vibaraka, akawauliza hiyo sauti ni nini? Wale wakamwambia ni mwadhini. Akamwambia maana yake ni nini? Akamwambia anaita watu kuswali.
Swala nini? Akaelezwa mpaka akafahamu. Mwisho akauliza, haya yanadhuru ukoloni wetu? Ule akamwambia hayadhuru. Akamwambia basi wanunulieni maspika. Ukiweza hata serikali za Uingereza na za kikoloni zitasponsor program kama hizi, lakini kwa sharti zile hazidhuru maslaha yao. Sasa hizi ni sababu ambazo tunaweza kuziona leo. Ukiangalia katika, ukiwasikiliza wachambuzi, na mashallah siku hizi kumetokea wachambuzi wengi wa kisiasa, wa kijeshi, ukiangalia Jazira, ukiangalia sijui Al Arabia anini. Sasa wale ambao hawayapendi haya yanayoendelea, utazipata hoja hizi kwamba dola za Kiarabu zimetulia, watu wana raha, nyinyi mnaleta fujo, mnaleta kwao. Quds iende, Masjidul Aqsa iende, maadamu wao waishi katika hali ya utulivu wa kiuchumi, wanaenda maklabu, wanaenda mabichi, kwao hiyo imekwisha kazi hizo. Sasa sababu hizi tatu ndio zilisababisha wafuasi wakawa kidogo sana, pamoja na yale yaliyokuweko. Kwa hivyo, kwa lugha ya kifalsafa wanasema sababu zilikuweko za kupatikana wafuasi wengi, lakini kulikuwa na mawane, kulikuwa na vitu vya kuziwia watu wasiende, na ndio waliolia ni wengi. Ha? Hata kwenye majlisi ya Yazid, kama mwakumbuka Sham, wakati Imam Zainul Abidin alayhi salam alipopanda mimbar akahutubu, watu walilia, iliwagusa wote, waliona kwamba Imam Hussein amedhulumiwa, lakini wale wale wako nyuma ya nani? Ya Yazid. Sasa ikiwa qillatu nasir, tutafanyaje? Ndio Imam Hussein mkimtizama khutba yake ameanza hapo kusema sina wafuasi. Niwarudie kidogo haraka haraka na wakati. Aliposema amma ba'du fa innahu qad nazala bina min al-amri ma qad tarawun, mambo yaliyotufikia ni haya, sisi wachache, dunia imebadilika, watu wema wamebaki kasubabatin. Makumbuka juzi nikiwasherehea, kama mabakio ya maji kwenye nini, kwenye glasi. Yani watu kidogo sana ndio wanaonielewa na wako tayari kujitolea. Sasa ikiwa hivi, Imam Hussein asema hakuna akhiari nyingine isipokuwa ni nini? Almaut. Ndo akamaliza fa inni la ara almauta illa saada wal hayata ma'a dhalimina illa barama. Kwa hivyo mashruu ikawa sasa ni mashruu shahada peke yake ndio inaweza ikaleta mabadiliko. Ndia nyingine ni miujiza, ni Mungu ilikuwa siku ile alete gharqa kama ya Firaun, alete saiha kama ya Ad na sijui ni Thamud, awaangamize. Lakini hili ni kinyume cha sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio yule mmoja alimwambia mwanachuoni mmoja, si Muislamu, nafikiri alikuwa ni Mkristo, amwambia mwanachuoni mmoja, Mungu wenu alikuweko wapi siku ya mjukuu wa mtumi wake anauliwa? Sijui mwanaelewa jamani. Na hii inajibu suala la wale pia wanauliza leo, Mungu uko wapi anusuru Masjidul Aqsa? Akamwambia alikuwa ameenda sehemu ile ile alioenda siku Yesu aliosulubiwa. Sijui mupo jamani? Ikiwa nyinyi munaamini Mungu alishindwa kumtetea mwanawe kwa mtazamo wenu, ataweza kumtetea mwana wa mtumi wake? Ha? Siku ile kwa imani za Kikristo, siku ile aliposulubiwa nani?
Nabii Isa, Mungu alikuwa wapi? Jibu mutakalo kutupatia tutawapatia jibu letu. Atakwambia wajua ilihitajika ajitolee muhanga kwa ajili ya madhambi ya wanadamu, sio? Kwa hivyo ilibidi awache. Na sisi tukwambia ilihitajika Imam Hussein ajitoe muhanga kwa ajili ya kuukomboa Uislamu. Salli ala Muhammad. Sisi hatusemi kwa ajili ya kufuta madhambi yetu. Hapa tu kidogo tunapishana, ha? Hatusemi kwamba aliuliwa kufuta madhambi ya nani? Tunasema aliuliwa kwa min ajili ya kuukomboa, kama vile Nabii Isa munavyosema alikuwa amebaki peke yake, hana wafuasi, amezungukwa na maadui, akaamua kusacrifice kwa ajili ya yale anayotetea. Ndivyo Imam Hussein, pamoja na tofauti za kiitikadi. Inni la ara almauta illa saada wal hayata ma'a adh-dhalimina illa haram. Hapa ndipo tunaingia katika nukta ya tatu. Tumezungumza sababu za kuwa na wafuasi wengi ambazo hazikufanya kazi. Kwa nini? Tukazungumza nafasi ya pili, mawania. So, kwa hivyo khiari nini? Ni mauti. Sasa hapa ndio mtaka muje mumuone Imam Hussein alivyokuwa saa zote Karbala ayazungumza mauti, awalisha wafuasi wake wale wachache fikra ya mauti mpaka ikawaangia katika akili yao, mpaka wote wakawa wanazungumza mauti. Katika mashairi yanayodaiwa kwamba ni yake, wengine wanasema si yake, aliyanukuu ni pale aliposema hajartul khalqa turran fi hawaka wa aitamtu aliyala likay araka falau qatta'tani fil hubbi iraba lama mala alfuadu ila siwaka. Kasema nimehama viumbe wote, hajartul khalqa turran, nimewahama viumbe wote kwa ajili ya mapenzi yako ya Allah, fi hawaka. Nimeamua kuwawacha watoto wangu mayatima, wa aitamtu aliyala likay araka, ili araka hapa kwa maana alqaka, nije kukutana na wewe, liqaullah, yani mauti. Amwambia Mwenyezi Mungu, falau qatta'tani fil hubbi iraba, lau utanikatakata mimi vipande vipande katika mapenzi yako, lama mala alfuadu ila siwaka, na kuhakikishia moyo wangu hautapinduka kwenda kupenda mtu mwingine. Allahumma salli. Ndipo sasa alipokuja na maneno yake akiyazungumzia mauti kila namna. Katika maneno alikuwa akiyazungumzia alikinena, yabna adam innama anta ayyamun kullama madha yawmun dhahaba ba'duk. E mwanadamu, wewe ni siku, hata kama wajihesabu kwa miaka, ukivunja utakuja kwenye total ya nini? Ya siku na masaa. Zaweza kuwa ni siku 1000, zaweza kuwa ni 10,000, zaweza kuwa ni 100,000, lakini ni siku. Kila ikipita siku moja wapungua wewe. Kama vile kama una receipt bank ya pesa, kila uki withdraw unafanya nini? Yapungua, itapungua, itapungua mpaka mwisho itakuwa sufuri. Hakuna njia nyingine. Katika maneno anaozungumza Al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam, amwelezea babake na fikra ya mauti ilikuwaje kwake. Asema lamma ishtadda al-amru bil Husayn ibn Ali, mambo yalipokuwa makali, yani mapambano siku ile ya Karbala. Sasa vita vimepamba moto.
Asema nadhara ilaihi man kana ma'ahu, wale walokuwa na yeye walikuwa wakimtizama, yani kushapangwa majeshi, tuko katika hali sasa ya vita, walikuwa wakimuona faidha huwa bikhilafihim, wakimuona huko tofauti na wao. Kawaida mwanadamu tension, si lazima uwe na hofu, waweza kuwa shujaa, lakini una hamu ya kitu, hujui matokeo yake, lazima unakuwa katika nini, hali ya kubabaika na tension. Lakini kila wakimtizama Imam Hussein ametulia. Hakuna siku alikuwa mtulivu zaidi kama siku ile. Fa idha huwa bikhilaf, anamuelezea ni mwanawe Maasum, amuelezea Maasum Imam Zainul Abidin. Fa idha huwa bikhilafihim liannahum, kwa sababu wao kullama ishtadda al-amru taghayyarat alwanuhum warta'adat faraisuhum wa wajabat qulubuhum, kila yakiadia tayari walikuwa rangi za miili yao ikibadilika. Hata wewe ukikasirika rangi inafanya nini? Inabadilika. Ukiwa na tension rangi inafanya nini? Na wanatetemeka yani utawaona ni watu wako kwenye pirka pirka. Lakini wakana al-Husayn alayhi salam wa ba'dhu man ma'ahu, na wachache si wote katika walokuwa na yeye, tushriqu alwanuhum wa tahda'u jawarihuhum wa taskunu nufusuhum. Kila wakimwangalia wamuona uso wake wamemetuka zaidi, kama mtu ambaye ako kwenye hali tofauti. Na hili ndio nawaambia ile misdakia. Hakusema tu inni la ara almauta illa, ilikuwa ikionekana ile saada kwenye uso wake, ametulia, hababaiki kabisa. Wakaanza kuzungumza masahaba zake, faqala ba'dhum li ba'd undhuru la yubali bil maut, mtizameni hajali mauti huyu. Undhuru la yubali bil maut. Imamu akawasikia akawajibu, faqala lahumul Husayn sabran banil kiram, sabran banil kiram famal mautu illa qantaratun ta'buru bikum 'anil bu'si wadh-dharra ila al-jinani al-wasi'a wan-na'imi ad-da'ima fa ayyukum yakrahu an yantaqila min sijnin ila qasr. Awambia wana watakatifu wa watakatifu, subirini, mauti ni bridge tu kuvuka. Unatoka kwenye shida unakwenda kwenye raha, unatoka kwenye dhiki unakwenda kwenye starehe. Ni nani katika nyinyi hatafurahia kugura kutoka jela kwenda katika palace? Ni nani atafurahia? Aniangalia, atupa filosofi anavyoyaona mauti yeye. Yeye aona pale alipo ndipo uko kwenye shida. Mauti ndiyo mlango wa kumuingiza yeye kwenye nini? Kwenye raha, kwenye saada, kwenye naim ambayo la yazul. Ndo awaambia fa ayyukum yakrahu an yantakila min sijnin ila qasrin, ni nani katika nyinyi atachukiwa na kugura kutoka kwenye jela kwenda kwenye nini? Nyumba kubwa, nyumba ya furaha. Hadha huwa almaut kana. Na hapa ndipo utafahamu alipomuuliza. Hizi riwaya ziko mbili. Hizi riwaya ziko mbili. Kuna riwaya inasema ni Aliyul Akbar, kuna riwaya inasema ni Al-Qasimu ibn al-Hasan. Alipoulizwa vipi mauti, akasema ahla min al-asal, ahla min al-asal. Amwambia baba yake, ashalishwa, ashalelewa, ashafahamishwa maisha yenda vipi, ilitoka automatic jawabu kwenye kinywa chake, kaifa tara al-maut? Akamwambia baba yake ahla min al-asal. Hapa ndipo tutakuja kufahamu, lakini ni mauti gani? Mauti yako aina mbili. Kuna mauti wanazuoni wanaita mautun ijabi na mautun salbi. Kwa lugha pesi ambayo sote tutafahamu, kuna wakati mauti yanakutafuta wewe Kuna na wakati wewe wayatafuta mauti. Inategemea anayetaka nani na anayetakwa nani. Upo vizuri sana jamani. Kuna talibun na matlub. Kuna wakati mauti yanakuwa talib, yani yanakutafuta wewe, unakuwa nani? Matlub. Yanakuja kwa nyuma yako. Kawaida kinachofuata kumtafuta mtu kinamfuata wapi? Nyuma yako. Mauti yakija nyuma yako yanakumaliza, yanakusahauzisha, kwa sababu yanakuwa yoye yamekupata wewe, yanakufuta katika historia, yanakupokonya kila kitu. Lakini wakati wewe unapoyatafuta mauti, unapoyaendea mauti, unakuwa wewe talib na mauti ndio matlub. Mauti yanakuwa mbele yako, wewe unayashinda mauti, sio mauti yanakushinda wewe. Ndipo pale wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi, hawapotei hawa, wanabaki ahya inda rabbihim yurzaqun. Kwa nini? Liannahum qaharul maut, kwa sababu wao wameyashinda mauti, wameyaua mauti, sio mauti yamewaua wao. Na hii ndio maana nyepesi ya mtu kufa shahidi. Ile daraja ya shahidi inakuja wakati wewe, na toba msinifahamu makosa, sio tukitoka hapa tukayatafute mauti, yani la, kuyatafuta mauti kwa sababu zake na kwa misingi yake. Mauti tunayaendea mauti wakati tunapoyaona mauti ndiyo sababu ya kuibakisha dini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na shahada ndiyo tasnau tarikh, lakini shahada ni mauti ya aina ya pili, unayashinda, ukiyashinda unabaki katika historia. Ndio wakanena ashahadatu wasilatun lisinaati tarikh. Mshairi mkubwa wa Masri Bek, najaribu kulikumbuka jina lake, mshairi mkubwa huyo, ana mashairi yake asema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, aliponena fa'amal li dhikri, fa'amal li nafsika qabla mautika dhikraha fadhikru lilinsani umrun daqatu qalbi almar'i, yaanza hivi, daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun. Ndio yale maneno tuliambiwa innama umruka ayyam. Beki asema huu moyo unavogonga, daqatu qalbi almar'i, sijui unagonga mara ngapi kwa dakika moja, madaktari watatuambia. Kila mgongo mmoja ndiyo sehemu ya maisha yako inapotea. Daqatu qalbi almar'i qailatun lahu, unamwambia innal hayata daqaiqun wa thawani, haya maisha ni dakika tu. Sasa nini? Ifanyie nafsi yako matendo ambayo yatakupa nafasi uishi tena mara ya pili baada ya kufa. Fa'mal linafsika qabla mautika dhikraha, weka ukumbusho. Kwa nini? Fadhikru, ukiendelea kutajwa, lilinsani, kwa wanadamu, umrun thani. Kama leo Imam Hussein anaishi mara ngapi? Kila generation anaishi nayo. Ikiwa leo twaweza kusema kuanzia auliwe Karbala mpaka sasa kumepita generation 15, 16, tukiipa kila generation miaka 80, 70, ameishi na generation ngapi? Na kila mahala unasikia Hussein, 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 Hussein. Kwa nini? Aliyashinda mauti, fabaqiya huwa. Wangapi wamekufa hata hatujui kama walikuwepo duniani. Historia, ustaarabu hakuna. Hata hizo civilization za kimagharibi ambazo hazina alaka na dini Pia ukirudia hazikutengenezwa isipokuwa kwa kujitolea muhanga, isipokuwa kwa ni mti. Maendeleo, ustaarabu, historia ni kama mti, ni lazima unoshewe, na maji yake ni nini? Ni damu. Daimi ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa tunaweza kusema kwa kukata, si kwa sababu twatabiri ghaibu, hatujui ghaibu sisi, kwamba damu inayomwagika leo lazima itazaa historia katika ulimwengu wa Kiislamu kwa ahadi ya Mwenyezi Mungu. Ni leo, ni kesho, ni kesho kutwa. Hata thaura ya Imam Hussein haikuzaa matunda mubashara baada ya kuuliwa, ilichukua miaka, lakini damu ile haikupotea hata tone moja, hususan damu ikiwa ni ya watu wasafi kwa Mwenyezi Mungu, malaika wa Mwenyezi Mungu, watoto wadogo wana madhambi gani? Bi ayi dhanbin qutilat. Angalia ile historia. Wale walikuwa katika, wamezaliwa na wazazi makafiri, hakuna Uislamu, lakini ni tahira yule. Ni tahira. Mwenyezi Mungu akawazungumza kwenye Qur'ani, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Ikiwa mwana wa bwana wa jahilia amewekwa rekodi yake kwenye Qur'ani kwa sababu damu yake imetengeneza historia, fa kaifa bi ibni binti rasulillah, fa kaifa bitifli radhi', kaifa bitifli radhi', ibnu al-athhar, ibnu al-athhar, ibnu al-kiram, hujurun tabat wa tahurat lam tunajjisha aljahiliyatu bianjasiha wa lam tulbisha min mudlahimati thiyabiha. Subhanallah. Dimaun tahira, damu takatifu, hazikuchafuliwa na mila za kijahilia, hazikuabudu sanamu, hazikunwa tembo, hazikufanya maasi. Wafikiri damu zile zitapita bure? Na leo ukiangalia dimaul atfal fi Gaza, angalia zile damu zitapita bure kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hasha wa kalla. Ma hakadha dhannu bik, sio? Imam Ali ametufundisha katika dua Kumail, ma hakadha adhannu bik, sivyo tulivyokuzoea ya Allah, mipango yako, kanuni zako na utendakazi wako. Naam, sabran banil kiram, lakini inataka nini? Subra. Na hapa ndipo utakuja kuona fikra ya mauti ilivyoteremka sasa. Habibu ibn Mudhahir, Habibu ibn Mudhahir, siku ile mambo yamekuwa magumu, kila mtu anajiandaa kuteremka, anakwenda kwa imamu kuomba ruhusa, anaonekana yeye yamzah yamzah, si kwa maana anafanya stiza, anazungumza na watu kawaida akicheka. Jamaa wakamwambia, kuna jamaa aitwa Yazid ibn Khudhair al-Hamadani, huyu haikumfurahisha hali ya Habibu alivyo, azungumza cheka kama kawaida. Akamwambia Habib, ya akhi, laysa hadhihi bisaati dhihkin, huu si wakati wa kucheka Sheikh, sisi tuko kwenye mapambano sasa hivi, sote twaona mauti yamesimama mbele yetu. Sikiliza jawabu, qalu fa ayu mawdhi'in ahqqu bidhahik. Habibu amwambia, ikiwa sikucheka hapa nitacheka wapi? Hebu nifahamishe sehemu gani nyingine inafaa mimi nifurahike? Kwa nini? Amwambia fa ayu mawdhi'in ahaqqu min hadha bisurur wallahi ma huwa illa an tamila hadhihi at-taghamu bisuyufihim fanuaniqu al-hura al-ilm. Mimi huomba Mungu bado dakika tu hawa jamaa waje na mapanga yao watuue, tuingie katika janna tupate hurul ain. Sasa wataka nisifurahike wewe? Wataka kuniletea maudhiko hapa sasa mahala pa furaha?
Taona ni mambo ya kiajabu, lakini angalia vile alivyotengenezwa. Wa huwa rabibu Ali ibn Abi Talib alayhi salam wa rabibu al-Hasan wa Rasulillah. Habib bin Mudahir sahaba Rasulallah wa sahaba nani? Wa sahaba al-Husayn. Niwaongeze, wa kana min jumlati man yusirru ilayhim Ali. Ilikuwa ni katika watu wakipewa siri fulani za Imam Ali, si mtu yoyote. Baadhi ya muarikhina wasema siku moja Habibu anatembea upende farasi, akakutana na Maithamu Tammar, na Maitham naye pia amepanda farasi. Wakaja wakasongeana mpaka farasi vichwa vyao vikapishana. Habibu akainama kwenye sikio la Maitham akamwambia, kama nimemsikia Mtume akisema kuna jamaa ana upara kwenye kichwa, amenyele, ana mwili mwingi na tumbo, atapasuliwa tumbo lake na atasulubiwa kwenye kigogo cha nini? Cha mtende. Maitham akateka, kisha akamwambia, ni kama mimi pia nimesikia kuna bwana Jamilan handsome ana nyele nyingi zimeteremkwa, atauliwa katika kumtetea mjukuu wa Mtume. Wakibadilishana asrar, walizisikia wapi hizi? Kwa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Yani Amirul Mu'minin ampa habari Habib za mambo yatakao kumfikia nani? Maithamu Tammar. Na pia Maithamu Tammar apewa habari na Imam Ali za mambo yatakao kumfikia nani? Wamekutana sudfa, hawajui. Habib akaona ampe habari, kumbe kuna na yake. Sasa watu wa daraja hiyo wataka katika mbele ya mauti ya antamuta li ajli al-Hussein asifurahi? Amwambia fa ayu mawdhi'in ahaqu min hadha bisurur. Na ndio sasa wakati umenishia, siwezi niwanukulie maneno ya Muslim ibn Ausaja, maneno ya Zuhair ibn, ndio pale utasikia mimi asema mauti haya sio yaliyo raha. Unajua ukipewa juice tamu sana, ha? Unasemaje? Alaongeza tena glasi ya pili, sio? Ukiona yaendelea unasema ongeza tena glasi. Masahaba Imam Hussein kwa utamu wa mauti wasema lau tutauliwa alafu turegeshwe tena. Subhanallah. Tuuliwe alafu tufanye nini? Turegeshe tena. Yufalu bina dhalika alfa, ile ladha ya almaut fi sabili al-Hussein. Ibn Ziyad, tumalize na hapa, aliposimama mbele ya Imamu Zainul Abidin akawa yuwamkejeli, yuwamtisha, wakiwa wafungwa mateka, mwisho amwambia wewe nitakuua. Ya Allah, ya ibn Ziyad, umjui Imamu Zainul Abidin, huijui madrasa ya Ahli albayt. Tuamwambia afabil mauti tuhaddiduna ya ibna tulaqa, afabil mauti tuhaddiduna ya ibna tulaqa, ama alimta anna almauta lana ada wa karamatuna min Allahi shahada. Hujui wewe kwamba kifo kwetu ni kawaida, ni mazoea. Aliyun qutil, Al-Hasan ibn Ali madha qutil. Mimi nimeona kama yule alipokwenda kumuuliza Imam Zainul Abidin, walia mpaka lini? Maka na miaka. Amwambia ikiwa Nabii Allahi Yaqub amelia miaka 40 kwa kumkosa mwanawe ambao yuko hai na ana 11 wengine, mimi nimeona jamaa zangu 17 wakikatwa vichwa vyao. 17. Abil mauti abil qatli tuhaddiduni yabna tulaqa ama alimta anna almauta lana ada wa karamatuna inni la ara almauta illa saada wal hayata ma'a adh-dhalimina illa gharama. Haya ni machache katika kauli mbiu ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe na sisi shahada ya Ahli al-Bait. Tukisoma ziaratu Ashura, kuna mahala tunafika kwenye sijda, sio? Tunasemaje ile dua? Mola tuthibitishe sisi, turuzuku shafaa ya Imam Hussein na ututhibitishe katika tariki ya nani? Ya Imam Hussein, na ili tufikie pale alipofikia. Kufa shahidi haimaanishi kufa katika jihadi peke yake. Unaweza kufa shahidi katika kumtumikia nani? Al-Imam al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhim. Watu wametuletea salamu wako mahospitali, Mwenyezi Mungu awape shifa. Wenye haja zao Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Mwenyezi Mungu awaongoze watoto wetu. Mwenyezi Mungu atutengenezee maisha yetu ya dunia na ya akhira, na Mwenyezi Mungu aturuzuku shafaat al-Hussein yawm al-wurud. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tahirin.